Jamalizana eh.
Lakini acha nikwambie Yvonne.
Sasa nataka kupigana. Mimi najua kung fu. Kuja tupigane uone.
Yvonne, acha nikwambie.
Kuja. Nimekuwa nimetosheka.
Sawa.
Muone.
Madam, siwache hizi nini zako.
Ni nini ananiletea wewe? Ni nini unaniletea wewe? Ni nini unaniletea? Ni nini unaniletea wewe? Ni nini? Ni nini unaniletea? Ni nini unaniletea wewe?
Hebu nimshike moja.
Nitakunyonga wewe. Kaa mbele yangu.
Nakwambia enda ndaacha, enda bro. Wewe Yvonne. Unajaribu kufanya vitu kama hizo. Yvonne. Mimi ndio unarusha kofi.
Unanipiga bebe na nimekuambia
Unarusha kofi.
Beshi yangu ndiye alinivu. Acha kuninyonga ama unisikii.
Unachukua
Wewe na hiyo mwana wako nakupelekana na wewe wapi?
Nani simuelewa hivi? Nani?
Yvonne.
Take. Unaniambia nini wewe?
Madam,
Acha kuninyonga.
Nimekwambia no, kaa ku,
Nimesema acha kuninyonga ama unisikii.
Unachukua
Wewe na hiyo mwana wako nakupelekana na wewe wapi?
Unachukua nywele zangu unapeleka kwa waganga.
Nywele gani?
Eh? Ndio
Nywele gani wewe mwanaume?
Yvonne. Yvonne.
Nywele gani hiyo?
Watu wa sasa hivi unajaribu kujituma ati kuna mtu napenda, kumbe ni malaya.
Acha kuni
Eh? Kumbe ni malaya.
Simuelewani tu baba. Nani? Nani simuelewani tu. Nani?
Yvonne.
Take. Unaniambia nini wewe?
Madam, una cheat na unapigana. Ah, madam ndo unaanza kupiga watu.
Acha kidogo.
Unashughulikia nini wewe?
Nionyeshe mimi ni nani.
Yako ndio hiyo.
Jaribu
Sasa bro, madam una
uone.
Simuelewane tu. Acha nini basi? Bro, simama huko tu basi.
Mimi wizi. Hebu nipe hiyo mshipi.
Jaribu kunisongea uone.
Nipe hiyo mshipi.
Jaribu kunisongea uone.
Wewe Yvonne,
Jaribu.
nipe hiyo mshipi.
Sikupei.
Umupei. Simuelewane tu.
Huyu mimi nilikuwa nimejaribu kumpenda.
Wewe.
Lakini kulingana na madhara amenionyesha.
Unaletea wana. Kwani nipe simu yangu.
Madamu, ongelesha mtu wako ukweli bwana.
Nipe simu yangu.
Ah, ongelesha mtu wako.
Hebu nipe. Siona umepata shida yote.
Ah, muongeleshe tu ukweli.
Nipe simu yangu.
Nilikuwa nimejaribu kumtrust.
Unanitrust na nini na wewe?
Nilikuwa nimejaribu kumfanyia kila kitu.
Unanitrust na nini? Unanifanyaga nini?
Lakini ndio madhara ananionyesha.
Ndio nakuuliza unanifanyaga nini? Wewe.
Juu mnaona time inaelekea kwenda job.
Time gani bado hujamaliza?
Acha mimi niende job.
Haujamalizana eh.
Lakini acha nikwambie Yvonne.
Sasa nataka kupigana. Mimi najua kung fu. Kuja tupigane uone.
Yvonne, acha nikwambie.
Kuja.
Ngoja nikwambie.
Wewe ndakuonyesha wewe.
Wacha mdomo, acha mdomo.
Mdomo gani unataka nikuwekelee moja ndio ujue niko serious.
Wacha mdomo. Acha nikwambie. Sinaona vile wanawake wa saizi wanakuwa.
Wanawake gani?
Mtu anakuja
Madamu wewe una asante.
Wewe. Asante gani?
Anakucheat. Alafu tena ndio ukianza ndio anakuja.
Asante gani na huyu? Usilete wana wewe bro, tulia.
Sasa saizi juu umepata maboi wengine.
Na nini?
Saizi umeanza kuniita bro.
Hadi kutuma hujui kutoma na wewe. Muone.
Sasa hizo ni vitu naongea mbele ya watu.
Ovyo. Kwenda naongea, unajuanga nini? Nikuficha tu nakuwa nakuficha tu.
Ndio ndio maana ukaenda kwa Wafula.
Haujui anything. Si ndio?
Sikiza.
Sasa kwanza vizuri kabisa kukushinda wewe.
Asante.
Muone.
Madam, si uongee tu na huyu mzee vizuri, umpe tu Kenyana
Asante.
Hakuna kuongea, ni ukweli na kucheat.
kuliko mgombane.
Utadu.
Sikiza.
Utadu na kucheat.
Asante.
Bro, nataka wewe unajua umerogwa wewe.
Najua
Muulize nywele ziko wapi?
hiyo sasa ndio kitu nilikuwa nataka.
Hakuna nakupea.
Madam, simwambie tu nywele zako ziko.
Hakuna na nampea na sijui penye nywele yuko.
Sasa uko nazo?
Na sijui unasikia. Sijui.
Si unajua kwenye ulizipeleka?
Sijui.
Mimi nataka niingie job.
Hata kama unaona tunamaliza maneno saa hii hapa.
Nisiharibu job yangu.
So kwa hivyo watu wanataka kupigana. Kuja kung fu.
Sikiza.
Kuja Kung fu tupigane muone.
Sikiza Yvonne. Babe,
Mimi usiniite babe.
Na vile nimekupenda.
Mimi si bebu wako.
Wewe ndio unaweza fanya kitu kama hiyo.
Nimekwambia mimi si bebu wako. Mimi si bebu wako, unisikii?
Imagine sikuwa nafikiria kama hiyo kitu inaweza happen.
Wacha kunibore. Nimekwambia mimi si bebu wako.
Kuja uone.
Enda tafuta bebu wako.
Kuja tu madam. Si uongee tu na yeye umpe tu nywele. Bro, simama pale.
Nywele gani? Mimi sina nywele yake.
Madam, unamcheat na ulichukua nywele ukatumanisha machako.
Ndio nasema sina nywele yake.
Si kwa ubaya.
Sina na sina.
Lakini unamnyoanga.
Na huyo nani?
Unamnyoanga, si ndio?
Diana
Tukiita hapa Diana sahi.
Mimi sijai mnyoa huyu.
Bro, wewe anakunyoanga.
Simuite Diana akuje.
Ananionyoanga.
Haya, ulipeleka
Nimewahi kunyoa wewe.
Eh.
Unikome wewe mwanaume.
Na basi Diana umemwambia aje?
Mimi sijaona Diana. Wewe sasa umeziona unamaanisha nini?
Tusimame tu. Haya, madam, kuja hapa.
Kuna mtu mwingine mna date.
Kuna mtu mwingine mna date?
Niko na Wafula, niko na Brayo. Au wengine hizo message umesoma hapo hivyo ni kidogo my friend.
Zingine unapeleka wapi? Ama unakuwa na simu mbili? My people.
Ndio umeziona hapo.
Madam.
Hiyo bado jishikwa na hata taki vizuri.
Kumbe
Juu ukiona zingine utakufa ujikuta kama uko KU mochari wewe.
KU mochari.
Si ndio?
Kumbe wanawake ni fisi.
Sasa na wewe mfupi yako unatoka sana wewe wapi na mfupi yako?
Una mbona ukanikubali?
Si nikubali juu ya do. Juu ya do.
Ah, juu unikule pesa zangu.
Lakini kama ungekuwa na do, hata singekupata kuwa mtu kama wewe.
Unikule pesa zangu.
Si ndio?
Ni sawa.
Nimekuwa nimetosheka.
Ni sawa.
Muone.
Madam, si uache hizi nini zako.
Ni nini ananiletea wewe? Ni nini unaniletea wewe? Ni nini unaniletea? Ni nini unaniletea wewe? Ni nini? Ni nini unaniletea? Ni nini unaniletea wewe? Ni nini?
Bro, toroka wewe. Utapigwa. Utapigwa nani?
Nini unaniletea? Unaniletea wewe?
Bro, toroka bana. Madam, acha hizo. Bro, toka hapo wewe. Bro, toka hapo. Bro, toka hapa wewe. Madam. Madam, here. Bro, toa mshipi.
Utaishika na nini?
Marcus kuja. Kuja huku. Tafadhali kuja. Marcus kuja huku. Ah, nani hapo? Kuja tu ushike mtu mmoja.
Sasa tunataka kupigana, si ndio? Tunataka kupigana. Eh?
Marcus kuja.
Si unajua? Eh?
Marcus kuja ushike mmoja.
Sasa wewe.
Marcus shika mmoja.
Nipige mshipi wewe mwanaume.
Madam,
Achana na mimi. Kuja nikuonyeshe.
shika huyo.
Kwanza napumzika vizuri sana.
Wewe.
We. Kwa nyumba ya nani? Eh, kulipianga rent.
Eh?
Sina kulipianga rent unakaanga huko.
Mimi.
Si ndio?
Nilipia rent.
We.
Madam, si utulie tu. Wewe unajua kenye unafanya bwana. Unajua kenye unafanya.
Wanawake fisi.
Nimekuambia. Utata sasa tena naamuka kama unataka.
Marcus,
Hapo unataka tena nikuje. Unataka si ndio?
sasa unampiga nini madam? Wacha kumupiga.
Onyeshana nikuone, onyeshana, toa. Toa.
Sio lazima kila mtu aone mambo ya nyumba.
Marcus shika hiyo.
Si nasema toa. Si utoe. Mambo ya nyumba gani? Toa.
Hiyo mimi najua tukifika kwa nyumba ndio utakuja kuniona.
Ehe. Mbona hutaki kusema saa hii? Mbona hutaki kusema?
Mimi kitu tu nataka nywele zangu mahali
Sina nywele yako mwanaume mjinga wewe, unasikia? Unanisikia vizuri?
Madam, Haya, ongelea tu mkiwa tu hapo.
Okay. Wanawake wa saa hizi.
Ongelea mkiwa tu hapo. Ongelea tu mkiwa tu hapo. Haya, nywele za huyu ziko wapi?
Sina nywele yake.
Haya, Diana mnaongea nini na yeye?
Hakuna kitu tunaongea na Diana.
Diana ni nani kwako?
Ziko kwa chat yako.
Best yangu.
Haya, madam rudi tu hapa tusikizanie hapa. Wacha vita bwana.
Si hata kama kuonyeshana mimi anajua kung fu. Muachilie akuje, nini unamshikia na wewe kama magogo zako. Muachilie akuje.
Unajua ni juu mimi sitaki mambo mengi kwa barabara.
Nyonyo unaambia mamako Usukuje.
Kwa barabara. Wewe nimekwambia ungoje tufike home.
Atufike home.
Yeah.
Kumbe mamako wewe.
Eh?
Kuma mamako wewe.
Mimi nione kama utatoka kwa nyumba.
Ati utatoka tena tit for tat, nipe nikupe bro, unasikia?
Bila kunionyesha unipeleke hizo nywele zangu.
Ama nikuchangamkia na moja.
Sasa kila siku najikuna.
Bro, acha kupiga kwa mfuko bwana.
Bado hujajikuna.
Simama kama mwanaume bwana. Unapiga kwa mfuko huyo atakupiga bwana.
Bado. Wewe kujikuna nayo bado.
Simama kama mwanaume bwana.
Unasikia?
Unajua ni juu mimi sitaki mambo mingi kwa barabara.
We.
Wacha bro, wacha kusimama
Vita kwa barabara.
Asipita.
kama mwanaume bwana.
Vita nini sasa kwa baba ama nataka kuonyesha na moja ingine.
Wewe. Wewe.
We, usinipoint kidole lako nasikia? Usinipoint.
Wewe mwanamke wewe. Hebu enda pole pole.
Niende pole pole.
Eh.
Niende pole pole.
Eh.
Pole pole.
Eh.
Ndio basi tuongee basi. Sawa basi tuongee hapa pole pole. Si usimame bro, toka mbele. Kwanza ndio umeanzisha hizi vitu zote unasikia?
Sasa mimi unataka kunipiga?
Sio ndio umeanzisha.
Unataka nani?
Toka mbele.
Madamu acha kupigana tafadhali.
Ongea sasa unataka kuongea.
Sikiza.
Haya, hongeleshaneni basi.
Tuongee pole pole.
Haya, hongeleshaneni.
Mimi sasa kuongea pole pole unasikia? Sina kuongea pole pole. Ongea haraka nakusikiliza.
Sikiza, sikiza. Hii mambo kwa barabara kuna kitu cha kusaidia. Wewe fanya hivi.
Wewe kwanza umeanza kushusha. Mbona ukufikiria hapa ni kwa barabara? Ukanislap hiyo kofi ulislap.
Sasa
Ungefikiria tuko kwa barabara hiyo kofi ukafanya nini? Ukaiacha tuende wapi kwa nyumba? Lakini sasa umejijaza kwa mwanaume mkubwa unanijazia. We,
Unajua mimi nimekuuliza, kukuuliza badala ya kunijibu vizuri.
mbona kunisikiliza vile nilikuwa nakwambia hii simu beshte yangu ndo ametumia.
Unaenda juu. Unaenda na wewe kitu ndio inafanya kila siku tukue tunakosananga.
Mbona hukuniuliza kwanza?
We shida yako, mimi ni mwanamke, mimi ni mwanaume.
Ehe.
Unafaa kuniongelesha na heshima.
Hata wewe ni mwanamke, ati heshima.
Si ndio?
Bro, ni respect bwana, respect yourself oh.
Ha?
Unasikia?
Kwani mimi si bwana yako?
Ni bwana nani umenioa?
Si tulikuwa tunapanga marriage next month, next year.
Hiyo ni kudate, si kunioa. We, hakuna.
Ha?
Wewe
Sikiza Yvonne.
Unajua madam, siko ubaya. Wewe unaishi kwa huyu kaa nani?
Yvonne.
Mwambie tu sikiza.
Si ndio?
Haya, saa to ulikuwa kwa nani?
boyfriend.
Hiyo saa to ingine ulikuwa kwa nani?
Nilikuwa kwa my man.
Your man.
Yeah.
Na huyu ni nani?
Na mimi ni nani kwa?
Huyu tuseme tu huyu ni tuseme aje? Huyu ni kumkulia tu do.
Bro angesikiza.
And spoil?
Lakini wewe ukiona unafanya vizuri kukulia mwenzako
Si ndio?
Na mbona basi
unafanya vizuri.
Si ndio?
hukuniambia?
Mbona hukumwambia tu mwambie nisaidie na kazi?
Mimi ningejitoa.
Bro, nani alipewa huyu kazi?
Kama mimi ndio nilimtafutia job.
Bro, sikiliza.
Mimi nafanya
Huyu hapa hivi. Ukimwambia kushuka, unaona inakaa kwa kichwa. Kama kaenda anatembea kanaenda Ohio, unaona? Lakini huyu pesa ya kushuka, promise tu ndakupea.
Hizo nguo ni nani
Huyu.
Huyu.
alikubaia? Hizo nguo umevaa ni nani alikubaia?
Aya. Wewe bei ya hiyo nguo. Ah, ulibai pesa ngapi?
Unasikia? Eh?
Ulibai pesa ngapi?
1500.
Nyonyo nyonyo nyonyo. Hiyo nguo ya 15 unaona hivi wewe mwanaume. Jiheshimu bro.
Hebu sikia vile wanawake wa saizi wako.
Unasikia huyu? Wewe. Unasikia huyu unamuona hivi, si ndio? Kushuka pesa hatoi. Hata kuvaa tu vazi peke yake hajui.
Na mbona basi unasema tulinipenda juu na kuspoil?
Huyu. Na nilikupenda tu juu ya hii.
Aha. Alafu unasema hakuna kitu nakufanyia.
Lakini walifika mahali, si ndio? Hiyo pesa akachanga kutoa vya kwanza ndo mara ya kwanza.
Sikiza bro.
Alifika mahali akaacha kutoa.
Si ndio? Sijui shida, sijui ilikuwa sijui nini na mbaya na yeye.
Bro, nini kinakufanya usitoe pesa upee msichana?
Sasa ndio nakwambia mimi kitu ya kwanza kitu ya kwanza inanifanya huyu mimi nianze kumchukia.
Sasa siwezi kukucheat. Nitakucheat na nitaendelea.
Yaani vile roho inaenda ikishuka.
Kwa nini?
Kulingana kitu ya kwanza huyu dem mkianza kuongea unaona vile amewaonyesha saizi every time ako hivyo.
Ni mtu anataka hapa sana.
Yeah. So mimi najaribu
Bro,
Na nitaendelea kumuonyesha.
sasa saizi namwambia twende pole pole.
Mbona naona ujinga nitamuonyesha.
Hii tukuje tuelewane kwa nyumba. Lakini yeye yani ni mtu heshima hana. Mimi nikijaribu kumuongelesha ako juu.
Ako juu, hataki kukusikia.
Ndio maana vile tumeona hizi ma messages, mimi nimemuita.
Ukamuuliza polepole.
Nikamuuliza pole pole. Sasa yeye anaenda juu. Ndio nikampiga kofi juu ya visirani.
How comes unislap?
Unaona?
Kama unajua hapa kwa barabara, mbona umenislap?
Juu ya visirani. Sasa yeye vile anakuanga hivyo juu.
Madam, si ukuwe tu mtu.
Moto mingi.
Do you respect this guy?
Unaona?
Unamrespect?
Hata hakuna kurespect hapo.
Sasa unafanya nini na yeye? Unafanya nini na yeye kama umrespect?
Basi
Nimekwambia nini huyu namfuata kwake?
basi
Si nimekwambia tunafuatilia kwake.
fanya hivi.
Lakini sasa hata sina haja na wewe juu siku hizi umekataa kutoboka. Sina hoja na wewe bro. Unasikia ulishaisha ladha.
Sikiza nikwambie.
Sitaki kukusikiliza.
Mimi kitu nataka. Kwanza uniambie nywele zangu mahali zile.
Muonyeshe nywele zako.
Nywele gani? Nywele umeiona kama niko nayo?
Roho safi tu.
Usifanye sababu bro tena nikuchangamkie tena saa hii. Unasikia naweza kuchangamkia by the way.
Hivyo nilimwambia
Nywele gani hiyo?
Si ulimwambia ati
Juu wewe nywele yako sasa umeona kama nimechukua.
Ati sijui mwanamke
Si wewe na kumwaga manywele kwa choo huko. Si wewe na kumwaga manywele kwa choo. Nywele gani nilibeba nywele yako?
Ana Yvonne basi ulimwambia aje?
Sijawahi ongea na huyo msichana. Unasikia wewe mwanaume, sijawahi.
Hizi si ni text ulimchat na yeye.
Bro, tuheshimiane.
Ha? Wewe Niambie tu roho safi.
Maana kitu yenyewe kwa tuheshimiane.
Uniambie mahali hizo nywele
Sina nywele yako, unasikia? Sina nywele yako.
Na Yvonne kwani mlikuwa mnaongea nini? Kwani kuna anto mwingine asipokuwa mimi?
Sina nywele yake. Sina nywele yake.
Kuna anto mwingine? Basi Basi mlikuwa Alafu
Si ando. Ando ni wewe. Lakini nywele si yako. Unanisikia vizuri?
nywele ni za si mulichat ukamwambia ati nywele Si ndio mlikuwa mnaongelelea ukamwambia.
Wewe unajua kama nywele kama ni zako. So sasa unajua sasa juu umeona jina imetajiwa hapo hivyo, uko tu ni wewe.
Sasa Si sasa hiyo ndio evidence.
Wewe.
Ha? Hiyo si ndio evidence. We mtu akikuongelesha unaruka juu.
Mimi sija. Wewe ungetaka kuniongelesha polepole.
Unaona Vile mimi nimejaribu kwenda pole pole.
Ungefanya nini? Bro, acha kunipeleka.
Unaona kama siwezi pata nguvu.
Hakuna cha kuongea polepole bro.
Ama unaona kama sina nguvu. Watu ni kuongea na wanaelewana.
Hakuna cha kuongea. Hiyo siku umenislap hapa hivi.
Unaona?
Hadi bado sijamalizana nayo. Unanisikia? Bado sijamalizana na hiyo slap.
Mimi kutoka last week ndio maana saizi ni kama nimekuwa chizi hadi
Hiyo mwana hiyo uchizi yako, mwana hiyo uchizi yako hiyo.
hata ndio nashindwa.
Hiyo uchizi yako. Peleka nayo huko kwenu, huko kwenu uko na mama brother zako na huyo mama yako.
Yvonne. Yvonne. Yvonne, umeanza kutusi tena kwa wazazi wangu.
Upeleka na hiyo ujinga huko kwenu. Si ndio? Hiyo ujinga peleka nayo huko kwenu.
Wazazi wangu.
Si sasa kama wewe ni mjinga, je na kwenu pia.
Mama yangu mzazi.
Si ndio? Kwani hata ni du, ni mamangu.
Umetupa adabu mpaka kufika huko.
We, tuheshimiane, tuheshimiane bro.
Yvonne, Mimi hata kama unanitupia adabu, Mimi hata kama uniheshimu, lakini jaribu kuheshimu familia yangu.
Si mamangu, ni mama yako. Siwezi. Kama unaheshimu kwangu unasafu mbele ya barabara watu wakipita. Je, sasa mimi nakuheshimu aje?
Yvonne,
Ndio nakuuliza hivi bro.
Hata kama ni Hata kama ni wewe.
Kama unanisabu kama ya watu wanapita. Je, sasa mimi nikurespect aje?
Yvonne, mimi simeishi nikikubaia kila kitu.
Wewe acha kuniongelesha. Hata kuna kitu gani unanibaianga? Nimekuuliza swali nijibu. Kitu gani umewahi nibaia ukaniambia babe, shika kitu fulani ndio hii.
Naweza taja nimalize.
Si utaja yote itoke. Ala,
Ni kitu gani sikubai?
sema kitu umewahi nibaia. Hii phone ulinibaianga. Sasa kwa kutana kwa ukweli basi hata kwa sasa nimekumbuka. Hii simu ulinibaianga.
Iyo, simu yenye ulikuwa nayo ni nani alibuy?
Wacha na hii simu juu hiyo simu nilikupata nayo, juu nilikuwa katululu kafanya nini ukanipea hiyo. Na vile simu vile iliharibika vile nilikuwa nakwambia ninunue simu. Ulinunulia hiyo simu? Hukununua.
Na sasa si nilikuwa nikubaie simu ukasema ati sijui.
Ulinipromise mara ngapi kama unabai simu? Ulinipromise mara ngapi?
Kwani sina matumizi zingine?
Gani hizo zenye sijana kama hata unaendelea mbele? Gani hizo? Na sasa tunanipea do.
Ile shamba nilibai ile mwezi.
Kwanza mimi niambie uko na shamba by the way.
Eh?
Hujawahi ni show. Kumbe uko na shamba.
Sasa nitakwambiaje na wewe naona ni kama hutaki tuelewane.
Wacha nikuulize hii matime kama before tutakutana na huyu mjinga huyu tumekutana na yeye hapa saa hizi. Hiyo shamba kwa maana ambayo tumenunua na wewe.
Mi kitu ya kwanza mimi nataka uniambie.
Ah, nijibu bro, nijibu.
Niambie.
Nasikia nijibu.
Yvonne.
Nimesema nijibu. Hiyo shamba mnasema tumenunua.
Wacha kunibeba hivyo, mimi sio mtoto.
Kwani wewe ni mtu mkubwa?
Kwani mimi ni mtoto?
Kama huko hakuna kitu. Sasa ndio nakubeba kwani aje kama mtoto?
Basi unakuja kwa nyumba kufanya nini?
Mtoto ni ule.
Kama hakuna kitu nakuja kufanya nini?
Nimekwambia nimekuja kwako kufanya nini juu ya hii. Lakini sasa hii una hii, utainiona ngo.
Basi niletee basi nywele zangu.
Sina nywele yako bro, no, tusiendelee kubishana kwa kitu yenye sijafanya.
Mimi nipe nywele zangu.
Unasikia?
Mimi nipe nywele zangu.
Sina kitu, unasikia kitu inaitwa sina nywele yako. Sina.
Yvonne, juu time naenda.
Sina hata na time. Wacha inaenda kwenda hata kama hata nikosa kwenda job haina shida.
Unaona?
Ukipoteza job, ukipoteza job kwa huyu msee ndiye amekupea job.
Sina hata niko ready niache hiyo job juu ndio alinitafutia. Naweza jitafutia mimi mwenyewe na ninaweza jilinda mimi mwenyewe. Unaona? Sasa mimi niendapo kwa kazi juu alinitafutia. Unaona?
Kwa hivyo ulisave save pesa but vile time ya kwa mi kwetu.
Bro, unatoka wapi?
Mimi natoka Ruiru.
Wewe unatoka
Lakini home ni Busia.
Home ni Busia.
Yeah. Sasa lakini home ni Busia but mimi naishi Ruiru.
Naishi Ruiru.
Yeah.
Madamu ukiona umemfanyia vizuri. Ah, tuseme tu ni wewe tu. Umemfanyia huyu jamaa vizuri.
Kabisa.
Aya, mrudishie mshipi yake.
Na kwanza na bado. Hiyo mshipi kwanza simpei. Mpaka madam natoka hapa aende, hiyo mshipi atapata na kwako huko.
Mzee fanya
Lakini hii saa hizi bado nafanya kazi hapa.
Mzee fanya hivi. Mi kulingana na vile mi namuona huyu Yvonne, Siwezi endelea na yeye. Kuanzia leo asahau ka kuna mtu anaitwa Anto walikuwa ana date, asahau namba yangu, asiwahi nipigia tena.
Tumeachana. Mbona kuanzia leo tumewachana. Hata sijui hata niangapo kwanza nikakutana na wewe mwanaume. Sijui hata niliangalianga wapi. Wacha hata nikwambie juu ya hiyo namba nimeiweka, hata wacha nikwambie. Umeona tumesimama hapa hivi saa hizi. Hiyo namba ndio nimeweka saa hii kwa simu yangu. Juu haikuangi. Hata sasa ungenipigia simu.
Namba ya nani haikuwa kwa simu yako? Namba ya huyu.
Simu ya huyu mpuuzi huyu. Haikuangi kwa simu.
Sawa sawa, saizi
Hii matime tumekuwa hapa hivi ndio nimeweka nikafanya nini? Nikaisave.
Umesave tu pole pole.
Kama mko kama tu, lakini akipiga na receive, lakini akikata na toa hiyo namba kwa simu
Haikuwangi. Ni namba bila jina. Namba bila jina.
ni sawa, ni sawa.
yangu.
Mimi mambo menifanyia ni mengi, fanya hivi.
Hata kama na hiyo na bado. Nasema my friend bado.
So madam, okay, so madam, so huyu atapa ake, wewe ulimfanyia kitu kwa nywele zake.
Mi kwanzia saizi siwezi endelea na wewe.
Nywele nimesema unasikia bro, unanisikiliza vizuri? Unanisikiliza vizuri? Sina nywele ya huyu mjinga.
Sinaona vile ana heshima pia wewe nakwambia tunanisikia vizuri, ni kama una akili.
Umeona huyu? Sina nywele yake. Heshima gani bro?
Acha kunipoint, acha kunipoint.
Heshima pelekana kwenu na wazazi wako. Heshima pelekana kwenu.
Heshima sometimes hiyo ni kitu muhimu, ha?
Pelekana kwenu heshima. Sasa heshima sasa iko na wapi? Sasa heshima sasa iko na wapi? Ni heshimu ni kuheshimu. Ehe.
Hivyo ukiendelea hivyo hakuna mara utafika.
Nimekuambia ni heshimu ni kuheshimu.
We?
We bado ni mtoto kama yake na kudanganya.
Nani mtoto?
Hivyo uko na miaka ngapi?
Wewe huyo sasa mimi namshinda mbali
Kwani uko na miaka ngapi?
Bro, uko na miaka ngapi?
sana huyu. Huyo
Ah, ah, we basi
Huyu hana 23.
sasa kuna 20.
Bro, uko na miaka ngapi?
wewe uko na miaka ngapi wewe?
Mimi sasa na sasa 26 years.
Bro, uko na miaka ngapi?
26. Sinasikia bado ni mdogo.
Ati bro, tuheshimiane.
Mimi niko na 28.
Sasa mna date watu hamjuani miaka.
Tuheshimiane.
28 years.
Unajua umepika bwana yako na si vizuri.
Huyu amesema ngoja. Kwanza maana bro, bado namnyoosha. Huyu nitaenda na kumnyoosha.
Unapika bwana yako na si vizuri.
Mimi ni vile sikutaka kila mtu aone kwa barabara hivi ati tuna fight kwa barabara
Umeona ati mimi ni mtoto. Matamani nikatianga. Hapo kama mimi ni mtoto. Akanikatia akaniambia ananitaka ananipenda, ukanipeleka kwako.
na wewe ukakubali.
Si ndio?
Aha.
Je, matani kwa na ujinga juu ya do, lakini saa hizi my friend.
Juu nimekutafutia kazi.
Mtu mwenye hata una gari, hata ili huko hata ameua tu juu, ni kama tu leo alikuwa anajua tu utakutana na yeye.
Tutapatana.
Mi kwa
Auwangi luku. Kama auwangi luku ni ya nani?
Luku. Kwanza acha nikwambie, kwanza unasikia, toa kiatu yangu kwanza.
Ah, madamu wacha mambo mengi madamu.
Toa kiatu ya. Atoa kiatu yangu. Hii jacket unaitoa my friend.
Madam siwache drama mingi surely.
Umeona hii jacket?
huyu msichana shida yake ni hiyo.
Hii jacket unaitoa, hii kiatu toa. Hata nikitaka vizuri, hii trouser nadhani nagoza kwa nyumba.
Kila siku ukijaribu kumuongelesha hata mi hadi saizi nimesikia nimemchukia. Mi naona kuna mahali tunaweza pelekana, unaona kama tunaweza ishi aje kwa nyumba?
Endelea kunichukia. Hadi hiyo saa. Umeona hiyo saa? Utoa kwa mkono. Hiyo saa utoa kwa mkono. Bro, toa kiatu yangu.
Si ni vita tu kila siku.
Ni vita.
Ebu ona
Bro, toa kiatu.
Madam wacha mambo mengi.
msichana kama huyo.
Atoe kiatu bro.
Madam wacha mambo mengi muelewane na Mr.
Toa kiatu.
Anthony bwana.
Mi na vile nilikuwa na mtrust, nilikuwa naona tukiishi na yeye kwa nyumba itakuwa ni kama ni mbingu, lakini ona hizi ni maota nafanya, hizi ni maota.
Acha kuenda kunitrust. Acha kuenda kunitrust. Toa kiatu. Nimekwambia toa kiatu. Toa hii kiatu.
Madam siwacha mambo.
Toa hii kiatu.
Yvonne, kuwa na
Toa hii kiatu.
Madam sikiza.
heshima.
Toa hii kiatu. Unanisikia
Yvonne,
Madam wacha.
wewe?
kuwa na heshima.
Toa hii kiatu.
Yvonne, kuwa na heshima.
Toa hii kiatu. Toa hii kiatu. Toa.
Yvonne, kuwa na heshima.
Madamu hizi ni gani?
Nimesema toa hii jacket hata. Anza na hii. Toa, itoe.
Yvonne,
Utaki kutoa si ndio?
Yvonne,
Acha nikusaidie. Toa hii jacket.
Yvonne,
Toa. Nimesema toa.
Madam siuelewe tu.
Yvonne.
Toa.
Siuelewe tu na huyo mzee.
Toa.
Kwani wewe kila siku ni una
Toa.
Na bro wewe pia ulichoose aje? Wanasemanga choose wisely. Yaani ulichoose aje?
Unataka tena kuanza si ndio?
Yvonne,
Ah, madam msiache tu.
Sitaki kukunyorosha my friend.
Yvonne, Yvonne, Yvonne.
Toa jacket na toa viatu niende. Hadi nimekuhurumia tu utabaki na hiyo t-shirt na hii trouser na ngoza.
Nakwambia tuheshimiane Yvonne.
Toa hii kiatu.
Yvonne, Yvonne, Yvonne.
Toa. Toa kiatu. Nimesema toa hii kiatu.
Sitoi, sitoi.
Nimesema toa. Hey, mama yangu wo. Toa hii kiatu bro.
Yvonne, Yvonne
Madam
Nitakutolea.
Yvonne kuwa na heshima.
tulie basi tutaongea basi. Tulie tutakaa chini tuongee muelewane kwa uzuri
Yvonne kuwa na heshima.
Bro, sio ndio umeanzisha kitu.
madam.
Bro, sio ndio umeanzisha hii story.
Yvonne kuwa na heshima Yvonne.
Sio ndio umeanzisha.
Okay, madam,
Hebu
Yvonne,
okay.
unanivunja kidole bro, unanivunja kidole.
Yvonne, sasa si ni wewe sasa si ni wewe sasa si ni wewe unaleta vita.
Waachilie, unanivunja. Waachilie mshipi. Waachilie mshipi.
Hii mshipi si ni yangu.
Hey, madam. Madam siuelewe
Yvonne,
Toa hii mshipi.
tu haki.
Yvonne, heshima sometimes.
Waachilia.
Okay, nani?
Waachilia.
Yvonne,
Mwambie achilie mshipi.
Madam leta hiyo. Basi wacha tumshipi madam.
Yvonne, Yvonne,
Madam wacha tumshipi. Imagine madam wacha tumshipi.
Yvonne, Yvonne kuwa na heshima.
Bro, kwanza utanivunja kidole.
Madam si
Sasa si ni wewe unataka
Bro, sio ndio
unasuwache.
kuleta
umeanzisha hii story. Sio ndio umeanzisha hii story bro.
Yvonne, sasa si ni wewe unataka kuleta hii vita.
Waachilie mshipi. Kama haya tumalize basi tumalize.
Yvonne, kuwa na heshima.
Achilie mshipi.
Kwa mshipi ni ya si ni yangu.
Sini yako achilia.
Alafu ni ya
Si mimi nilikubalianga mshipi hata kwanza. Si mimi nilikubalianga.
Madam leta hiyo.
sikiza.
Toa mshipi.
Madam, leta hii mshipi.
Toa.
Ah, madam, leta hii mshipi tafadhali.
Si watu si watu tunajiletea mambo kwa nyumba.
Madam, Imagine sasa hizi. Madam, leta hii mshipi.
Hata ndio maana watu
Bro, fanya hivi. Bro,
Atu watafanya nini?
Ndio maana watu wanafaa kudate muda mrefu.
Bro, bro, nataka nishike huyo madam na utoka hapo uende.
Wewe. Toa kiatu, nimesema toa kiatu.
Bro, toka hapo uende.
Kama hizo.
Wacha madam, si utulie tutaongea.
Bro, niachilie.
Ah, si utulie.
Hebu toka mbele yangu. Toka mbele yangu.
Nakwambia enda ndaacha, enda bro. Wewe hivyo.
Toa kiatu yangu bro. Nasema toa kiatu yangu. Ama unisikie nasema.
Bro, nimekuambia enda.
Toa kiatu yangu. Unisikie wewe.
Ah, madam wewe.
Yangu. Toa kiatu yangu. Toa kiatu yangu.
Hivyo ni kuwa na heshima.
Toa kiatu yangu bro.
Kuwa na heshima.
Toa kiatu
Sio kila mtu ajue. Mambo yanafaa kuheshimiwa.
Toa kiatu.